Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Jina langu ni Salma binti Athmani na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika YouTube channel yangu ya Salma Athmani moja kwa moja. Kama hujaweza kusubscribe basi na kusihi uweze kufanya hivyo kwa uhondo zaidi na taarifa zinazogonga vichwa vya habari na mambo mengi mengineyo katika YouTube channel yangu. Siku hii ya leo tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, na hii leo basi tunazungumzia kuhusiana na swala tete sana ambalo limeweza kusumbua wengi, na swala lenyewe ni kwamba jumla ya Wakenya milioni 8.8 wamelemewa kulipa michango yao kila mwezi kwa hazina ya bima ya kitaifa ya NHIF kufikia Januari mwaka huu kulingana na ripoti ya hivi punde. Hii ni tofauti na hali ilivyokuwa mwaka jana ambapo jumla ya Wakenya milioni 5.03 walikuwa wamelemewa kulipa ada hiyo ya NHIF ambayo ni ada ya afya. Imebainika kuwa umasikini ndiyo sababu kuu inayochangia hali hii katika taifa hili la Kenya. Lakini ikumbukwe kwamba Rais William Ruto aliahidi kwamba kufikia Disemba mwaka jana serikali yake ingehakikisha kila Mkenya amesajiliwa kwa bima ya NHIF. Kama alivyonukuliwa hapa kwenye gazeti la Taifa Leo, Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya alisema, Mungu akipenda kufikia mwishoni mwa mwaka huu wa 2022 Wakenya wote watakuwa na bima ya NHIF. Kwa wale ambao hawawezi kulipa ada ya mwezi wa shilingi 500 kwa bima hii ya afya, nitahakikisha kuwa serikali inawalipia. Chini ya uongozi wangu kama rais wa Kenya, kila Mkenya atakuwa akitibiwa na kwenda nyumbani na matibabu hayo yakigharimiwa na NHIF, akasema mnamo Februari 10 mwaka wa 2022 alipokuwa akiendesha kampeni katika kaunti ya Nyamira. Kwa hivyo hii leo tunamkumbusha rais wa tano Daktari William Samoei Arap Ruto ya kwamba licha ya kuahidi, ambapo ilikuwa Februari 10 mwaka jana, ya kwamba atahakikisha kila Mkenya hasa yule ambaye hawezi kulipia ada ya NHIF shilingi 500, serikali yake itamlipia ada hiyo ili aweze kupata matibabu pale atakapokuwa mgonjwa na kuenda hospitalini, kisha asiweze kulipa chochote. Yani NHIF ambayo itakuwa inasimamiwa na serikali yake ndio itakayokuwa inasimamia matibabu ya wagonjwa wasiojiweza katika taifa la Kenya. Lakini kulingana na ripoti ya Januari mwaka huu ni kwamba Wakenya wengi zaidi wameshindwa kulipa ada hii ya NHIF ambayo ni shilingi 500 kwa kila mwezi. Na ripoti hii inasema ya kwamba milioni 8.8 hawajaweza kulipa ada hii. Kwa hivyo tunamkumbusha Rais Ruto ya kwamba licha ya kuahidi ahadi hiyo, hatujaona vitendo kwamba ameweza kuitimiza na kuitenda, na vile vile pia bado Wakenya wengi wanakeketwa na umaskini na kushindwa kulipa ada hii ya shilingi 500 ya huduma ya bima ya afya ya kila mwezi. Kwa hivyo kama aliahidi, ni matumaini yetu ya kwamba bado anakumbuka ahadi yake, na sisi kama Wakenya tunamsihi Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aweze kutimiza ahadi yake aliyoiahidi Februari 10 mwaka wa 2022 alipokuwa kaunti ya Nyamira akiendesha kampeni zake. Na hiyo ndiyo tusije tukasahau siku hii ya leo.